Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Tiba za Kiafrika, na leo tunakuletea somo la jicho la tatu. Jicho la tatu ni maono ambayo mtu huwa nayo yanayomwezesha kuona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Jicho la tatu litakuwezesha kuona vema kwenye giza, yaani ulimwengu usioonekana. Jicho la tatu litakufanya ufahamu mabaya na mazuri yanayokuhusu. Utafahamu maadui zako, utafahamu ipi njia sahihi ya kupita ili upate mafanikio. Kila kiumbe huzaliwa na jicho la tatu. Na katika imani ya dini ya Kiislamu, mtoto mdogo asiyeweza kuongea huona vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida, ambavyo pia hapa huwa amenyimwa uwezo wa kuzungumza hivyo vitu anavyoviona. Na kadri anavyokuwa, jicho hilo hujifunga na kuona vitu katika ulimwengu wa kawaida. Dunia ina pande mbili, ulimwengu wa kawaida na ulimwengu uliojificha. Ulimwengu ambao una siri nyingi juu ya maradhi, maendeleo, vipaji, uadui, vita na kadhalika. Hapa mifano iko mingi sana. Kwenye mafundisho ya Biblia, Mfalme Solomoni aliweza kuwatumikisha majini na wakamtii, wakafanya kazi mbalimbali chini yake. Majini ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida, ni lazima uwe na jicho la tatu ili kuweza kuwasiliana nao. Kwenye mafundisho ya dini ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake Abubakar radhiallahu anhu walipoondoka mji wa Makka kwenda Madina, Makuraish walimkodi msoma nyayo na mpiga ramli maarufu wa zama hizo, ambaye aliwapeleka mpaka kwenye pango alilojificha. Ila uwepo wa njiwa aliyetaga na utando wa buibui uliofanya Makuraish wasiamini uwepo wao hapo pangoni. Kwa hakika msoma nyayo huyu alikuwa na uwezo wa jicho la tatu. Alikuwa na uwezo wa kupiga ramli jambo ambalo hata limeshatokea au linategemea kutokea, au kuweza kutambua wasafiri waliopita hata siku tatu, siku nne, tano zilizopita, kujua walipita njia gani na hivi sasa wako maeneo gani. Wapo watu waliojaaliwa nusu ya jicho la tatu, wengine robo ya jicho la tatu, na wengine wamejaaliwa theluthi, na hawa huweza kuhisi kitu na kikatokea kweli. Mfano, kumtabiria mjamzito atajifungua mtoto wa aina gani, au kuhisi hatari kwenye njia moja na kubadili njia, na hii husababisha wakaepuka hatari hizo. Wapo waliojaliwa jicho la tatu au maono kidogo wa kuoteshwa pindi wanapolala, na wengine kuletewa hisia tu kichwani katika nyakati tofauti hata wakiwa wako macho. Kwa wale waliofanikiwa kufungua jicho la tatu kikamilifu kabisa, wana uwezo mkubwa sana wa kuona na kutambua siri za ulimwengu uliojificha kuliko hata baadhi ya waganga. Pia hushindikana na kutoonekana kwenye rada za wachawi. Kufungua jicho lako la tatu kuna faida nyingi sana. Utaweza kujua uvae nguo gani, nguo ya rangi gani ili uwe na mvuto mbele za watu. Ufanye kazi gani ili utajirike, uishi mkoa gani ili ufanikiwe, umuoe nani ili ufanikiwe, ushirikiane na nani ili ufanikiwe, nani ni adui yako ili umuepuke. Na hii utaipata pia hata kwenye mafundisho ya elimu ya nyota. Kwa ujumla, ulimwengu wa tatu au jicho la tatu imeficha mambo mengi sana, ikiwemo mengi ambayo tunahangaika mara kwa mara kuuliza kwa baadhi ya watu, kutoa pesa, kupiga ramli, kutaka kujua baadhi ya mambo ambayo kwenye hii dunia ya sasa mambo hayo yamejificha kwenye huu ulimwengu wa kawaida, ni kwenye ulimwengu wa siri ambao ulimwengu huu hautaweza kuingia mpaka huo umefungua jicho lako la tatu. Kwenye dunia ya sasa yenye uadui na unafiki, sio kila anayekuchekea anakupenda. Wengine hukuchekea lakini ni maadui zako. Wengine hukuchekea lakini ni wanafiki, wanapenda uharibikiwe. Ila ukifungua jicho la tatu utajua siri nyingi zilizojificha. Utawajua maadui zako, utajua ubaya unaokuandama, utajua ipi ni sehemu sahihi kwako kwa ajili ya mafanikio yako. Wapo wanaochanja dawa mbalimbali ili kufungua jicho la tatu. Hawa wataweza kuona baadhi ya vitu, lakini hawatoingia kwenye ulimwengu wa 4D kama ambavyo mtu aliyefungua jicho la tatu. Wapo wanaotumia majini kwa makubaliano maalum ili kuwapa maono ya jicho la tatu, lakini pia hawa hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye ulimwengu huo kwa sababu kuna baadhi ya vitu hawawezi kupewa vyote, tofauti na wewe ambaye utafungua jicho la tatu kiasili, kwa maana ya kwamba utakuwa unatumia jicho lako lililojaliwa na Mwenyezi Mungu toka kuzaliwa kwako. Wapo wanaotumia mafuta na dawa mbalimbali za kupaka ili kuweza kufungua jicho la tatu, ila hizi njia zote si salama. Njia salama ni kufungua jicho la tatu wewe mwenyewe, kwa kuwa ni asili yako, kwa kuwa Ni lile uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Itakuwa njia yako sahihi na itakuonyesha mambo mengi zaidi na itakupa vitu vingi kwa usahihi zaidi. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Tiba za Kiafrika. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia utupe maoni yako, unahitaji somo gani tukuletee. Tuko kwa ajili yako. Bofya alama ya kusubscribe, bonyeza na alama ya notification ili kuweza kuwa tayari pindi ambapo tutakuletea somo lolote uweze kulipata kwa haraka zaidi. Endelea kuwa karibu nasi. Bye bye.